Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wajasiriamali 260 kutoka nchini Tanzania na baadhi ya nchi za Afrika Mashariki wamethibitisha kushiriki maonyesho ya 4 ya Fahari ya Geita yanayotarajiwa kufanyika mkoani Geita kuanzia Mei 26 hadi Juni 4, 2023, yakiwa na lengo la kuwakutanisha wadau na kuonyesha fursa zilizopo katika sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Maandalizi ya maonyesho haya yamekamilika na yatafunguliwa na mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigella na kufungwa na Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji, yakiwa na kauli mbiu ya kilimo, ufugaji na uvuvi ni nguzo imara ya maendeleo, ewe mwananchi shiriki kikamilifu.
Kwa hiyo lengo letu kuu la maonyesho haya ni kuunga mkono juhudi za serikali kwa kuhakikisha kwamba kilimo, ufugaji na uvuvi vinachangia kwa kiasi kikubwa kukuza uchumi wetu.
Meneja wa SIDO mkoa wa Geita Nina Nchimbi amesema kupitia maonyesho hayo SIDO itaweza kuelezea fursa zilizopo mkoani humo ili wawekezaji wakubwa na wadogo wanaokuja kwenye mkoa huo waweze kuzitambua.
Wajasiriamali wetu wa mkoa wa Geita watakuja kujifunza, kwa sababu kama mlivyoambiwa kwamba tuna wajasiriamali 260 kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu watakuwepo hapa. Hivyo basi watakapokuja hapa, jambo la kwanza kwa wao wajasiriamali wa ndani ya mkoa wa Geita ni kujifunza, kuweza kuona wenzao wanafanya nini, hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, kuweza kujua masoko ya bidhaa zao, kwamba anazalisha sawa, lakini soko la bidhaa yangu linaweza likawa wapi. Kwa hiyo kupitia wale watakaoshiriki na wao watakapokuwepo na ushiriki wao wataweza kujifunza na kuona.
Maonyesho Fahari ya Geita yatatumika pia kuwakutanisha wakulima na wafanyabiashara wa mazao ya mifugo na uvuvi ambao wataweza kubadilishana uzoefu na kupata teknolojia za bei rahisi zitakazowasaidia wananchi kuzalisha vizuri kupitia mnyororo wa thamani.
Wakulima wengi wamenufaika na wamehamasika kulima zaidi na kujitokeza kwa wingi ili waweze kukutana na hawa wadau tunawasema kwamba mnunuaji na muuzaji wanakutana sehemu moja.
Kutoka mkoani Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.